Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli ya Maya, na kama mgeni katika chaneli yangu, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili kuweza kupata mafunzo yangu mengine mazuri kuhusiana na urembo, elimu, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Na leo katika tiba nitakujuza jinsi gani utakavyoweza kufanya libwata ama ndere ama dawa ya kumshika mpenzi na mambo yakawa bie kabisa na mpenzi akakupenda. Lakini pia kama unahitaji kumfunga mtu katika mahusiano ama unahitaji mtu awe wako peke yako, lakini pia kama unahitaji mtu awe wako kama bado hajakutongoza, labda unahitaji awe karibu yako. Na hii libwata ni kwa ajili ya wanawake kumfanyia mwenza wake na halitumiki kwa wanaume. Kwa hiyo ni kwa ajili ya wanawake kumfanyia mwanaume. Nitakuja kueleza dawa ya mwanamume kumfanyia mwanamke, lakini ya leo hii ni ya mwanamke kumfanyia mwanaume. Na pia nikukumbushe tu, kama umpendi huyo mtu usije ukamfanyia hiki kitu, kwa sababu atakupenda na zaidi ya chochote. Sasa kama mwenzako atakupenda alafu wewe umefanya tu kwa ajili ya kumkomoa ama kwa ajili ya mambo yako binafsi, haitopendeza. Yataka mtu huyu kama unampenda kweli umfanyie jambo hili ili awe na wewe akupende na akung'ang'anie. Sasa kabla sijaenda kukufundisha, nikukumbushe tu kwamba libwata kama libwata halina madhara yoyote ya kumwathiri mtu katika mwili wake, isipokuwa kinachoathiriwa ni lile jambo ulilolikusudia. Mfano, kama umetaka mumeo akupende, hakujali, akupe pesa, basi atakupenda, hatakujali na kukupa pesa kama ulivyokusudia. Kwa hiyo utatumia libwata katika kumshika mpenzi akupende na akujali. Kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho hapa ndo naenda kukutajia maandalizi, jinsi gani utakavyoweza kumfanya mwanaume akupende, akung'ang'anie. Kitu ambacho unatakiwa uwe nacho, unatakiwa uwe na chumvi mawe. Nadhani mnaifahamu chumvi mawe. Kuna chumvi ya unga ambao tunatumia katika matumizi ya jikoni, lakini kuna chumvi ambayo ni ina mabonge mabonge ambayo tunaita chumvi ya mawe. Lakini kitu kingine unatakiwa kuwa nacho, unatakiwa na karatasi nyeupe, karatasi nyeupe ambayo haina maandishi yoyote. Lakini pia unatakiwa uwe na mafuta ya nazi, mafuta ya nazi kama utakosa basi utachukua mafuta ya mzaituni. Kwa hiyo unatakiwa unisikilize kwa makini kabisa. Ikiwezekana kama unahitaji kufanya dawa hii uweze kuandika kile ambacho nazungumza. Utakapochukua mafuta ya mzaituni ama ya nazi, lakini pia unatakiwa uwe na jiko la mkaa ambalo limekolea pamoja na dawa ya mlipu. Dawa ya mlipu hii ni dawa maarufu ambayo inapatikana katika madawa ya Kiarabu ama madawa ya duka za tiba asilia. Inapatikana katika maduka ya tiba asilia. Kwa pia utachukua mlipu, na mlipu ni kwa ajili ya kumlipua yoyote. Hii ni dawa maalumu kwa ajili ya kumlipua yoyote kwa mambo ambayo ni mazuri, si kwa mambo ambayo ni mabaya. Kwa hiyo utanunua pia mlipu, lakini pia utatakiwa uwe msafi na haupo katika hedhi. Usitumie libwata hili ukiwa katika hedhi, haitofaa wala haitoleta matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo nikukumbushe tena kama nilivyosema, unatakiwa uwe na karatasi nyeupe, lakini pia uwe na chumvi mawe, lakini pia uwe na mafuta ya nazi ama mafuta ya mzaituni, lakini pia unatakiwa na jiko la mkaa ambalo lipo tayari na mlipu. Mlipu ni dawa inayopatikana katika maduka ya dawa za kiasili. Sasa hapo unatakiwa uwe makini ili kuweza kusikiliza vizuri kabisa jinsi gani utakavyoweza kuandaa hiyo dawa yako kwa ajili ya kufanya libwata kwa mpenzi akujali, akupe pesa.
asione mwingine zaidi yako. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa uchukue kalamu, utaandika jina la huyo mpenzi ambaye unamkusudia katika karatasi lako. Utaandika upande mmoja jina lake mara 7. Mfano kama labda anaitwa Jonathan, utaandika Jonathan, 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 Jonathan mara 7 katika ile karatasi. Utaandika mara 7. Kisha unatakiwa ugeuze hiyo karatasi tena upande wa nyuma. Sasa ndo unatakiwa uandike manuizi yako yote ambayo unahitaji kuyafanya katika hilo libwata lako. Mfano kama utaandika Jonathan, na kuhitaji uwe wangu, na kuhitaji nikutumie vile nitakavyo, unijali utakachokipata unipe mimi, unijali katika afya, unijali katika mambo yangu, unijali katika mapenzi, unijali mimi, usione mtu mwingine na yatia upofu macho yako yasione mwanamke mwingine zaidi yangu mimi. Unipende kwa kila hali, unipende kwa kila kitu. Utakaponuia mambo yako yote, hapa nimesema tu machache, andika mambo yako yote huku ukiwa umetia manuizi katika nafsi yako kwamba nafanya hili jambo kwa ajili ya kumfanyia Jonathan anipende, anifanyie hivi, anifanyie hivi, anifanyie hivi. Na baada ya kuandika katika upande mwingine wa karatasi sasa utachukua punje 7 za chumvi ya mawe. Kama nilivyosema hapo mwanzo, chumvi ya mawe ni nzuri katika tiba. Utaviringisha mle ndani ya ile karatasi. Utaweka vizuri pale zile punje 7, utaviringisha ile karatasi yako vizuri kabisa kwa kuficha zile punje 7 za chumvi ya mawe. Na baada ya hapo ile karatasi utaipaka mafuta ya nazi, na usipake mafuta aina yoyote zaidi ya nazi ama mafuta ya mzaituni. Kama unaweza kupata mafuta ya mzaituni sawa, kama unaweza kupata mafuta ya nazi sawa. Baada ya kufanya hivyo sasa utahitaji kutia manuizi tena. Manuizi ambao utahitaji kuyatumia ni manuizi ya ile dawa ya mlipu. Kitu ambacho natakiwa kufanya ni kushika karatasi yako ambayo umeweka chumvi mawe pamoja na kunuia kuandika maandishi katika karatasi na tayari ushaviringisha. Lakini upande mwingine unatakiwa uwe na dawa ya mlipu. Sasa hapa utatakiwa kuisemea dawa ya mlipu. Dawa ya mlipu ipo kila mahali katika madawa ya duka za tiba hizi za asilia. Kwa hiyo utaisemea hiyo dawa ya mlipu maneno yako kwamba mlipu nitakulipua, nataka kumlipua Jonathan, anipende, anijali kuliko chochote, anitazame mimi, anifikirie mimi, anipende mimi kwa kila kitu. Utasema maneno yako yote ambayo wewe umekusudia huyo Jonathan akufanyie. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, utakachokifanya utachukua huo mlipu, na ukishachukua huo mlipu sasa utapaka katika karatasi ambayo ulipaka mafuta pale. Utapaka vizuri hiyo mlipu wako, utapaka mlipu kwa sababu mlipu na asili ya unga unga. Kwa hiyo utachukua utapaka vizuri katika karatasi yako, na baada ya kufanya hivyo sasa utakwenda kuweka katika jiko lako la mkaa. Na huo mlipu ina tabia moja, ukiichoma katika jiko la mkaa huwa inatoa kama cheche. Sasa basi, yule ambao umemkusudia ndani ya siku 3 atakuwa na mapenzi na wewe kuliko chochote. Muhimu tu usije ukakusudia yaliyo mabaya au kumkusudia mambo mabaya au kumkusudia mume wa mtu ama kumkusudia mpenzi wa mtu, haitopendeza. We kama una mpenzi wako unahitaji akupende ama ni mume wako, akushike hasa hasa, akujali, akupepesa, akuhonge, basi unatakiwa kutumia mlipu pamoja na dawa nyingine kama nilivyoelekeza. Lakini usije ukadhulumu kwa kuchukua mke wa mtu ama mme wa mtu, hapana, haitopendeza. Ingawa dawa hii nimesema kwamba ni matumizi kwa ajili ya wanawake kuwashika waume zao ama wapenzi wao, ndio maana nimesema kwamba usitumie ukiwa katika hedhi. Sasa baada ya hapo uache kabisa moto uishe wenyewe mpaka ile dawa itakapokuwa imemalizika. Nadhani utajanipa matokeo, kwa sababu dawa hiyo ni pambe na ni tamu katika ndoa, yaani inatumika kumshika mpenzi. Cha muhimu katika yale manuizi, hakikisha umenuiza manuizi matamu, kwa sababu matokeo utayapata kutokana na vile ambavyo ulinuia. Sasa ukinuia mambo yako ambayo sio, na katika matokeo utapata matokeo ambayo sio. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ili niweze kupa vitu vitamu zaidi, lakini pia usiache kulike kama umependa, ukashare, ukacomment kuhusiana na chochote na mambo yakawa mazuri. Thank you guys.